Na kitu ambacho mimi nilikuwa siku nyingi nilikuwa siamini ni kwamba watu wakiwa kwenye show kama hivi ni kwamba watu wa singeli ndio wanakuwa na shangwe kubwa, ama wao ndio wanapata watu ambao wanaimba sana. Lakini kitu cha tofauti kwako wewe, umekuwa kila ukipanda stejini watu wanaimba na wewe, mnacheza pamoja na vitu kama hivyo. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Kitu gani ambacho hasa huo umekizingatia kwenye uandishi wako mpaka unahakikisha mtu inakuwa rahisi kuanza kumeza nyimbo zako Lody Music, kila nyimbo ambayo unaimba basi watu wanaenda sawa na wewe?
Unajua kwenye mziki hatuwezi kufanya wote singeli. Lazima watu wengine tuwe na ladha zetu. Kwa hiyo mimi huwaga na consider maneno ya mtaani ambayo yapo. Kwa hiyo yale maneno ukiyaimba, unajua hata singeli wanapigwa sana kwenye show kwa sababu wana maneno ya mtaani. Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi zina maneno ya mtaani. Kwa hiyo nikishaweka mule unawapata watu. Yeah.
Hujafikiria labda kuja na ngoma ambazo zimechangamka, ukiachilia mbali ngoma fulani za mapenzi ambazo umekuwa ukiziimba moja kwa moja zinawagusa watu kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kila siku?
Zipo kuna nyimbo ambazo zinakuja, kuna nyimbo ambazo nimeshirikishwa kama na D Voice Singeli. Sema siwezi nikaimba kwa sababu msanii wangu pia naye anakuja anaimba D Voice. Kwa hiyo ni muda wake kuonyesha kitu, amekuwa akipambana siku nyingi aonyeshe kitu. Kwa hiyo mwache leo aonyeshe kitu. Kwa hiyo nyimbo zingine zipo za kuchangamka. Kama mimi hapa nyimbo ambayo ya mwisho nimeimba ya Kiingereza, japo ya Kiingereza, lakini umeona wenyewe watu wanavyoitikia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimepata blessings za mtaani. Mimi waga nimepata watu wa mtaani ambao wametokea kunikubali, wametokea kukubali mziki wangu huu ambao ni wa taratibu, ndo huu ambao watu wanashangilia. Yeah.
Ngoma ya Kiingereza uliongea muda mrefu ukasema siku moja nitakuja niachie ngoma ambayo ina Kiingereza tu humo ndani, na kweli umefanikisha, umetia jambo, watu wameipokea vizuri. Ni ngoma ambayo uliandika muda mrefu, pengine ambao ulikuwa unawaza kabisa hii nikiitoa lazima iwe kitu.
Hapana, sikuandika muda mrefu, sikuandika muda mrefu. Ni ngoma ambayo imekaa ndani muda mrefu, lakini sikuandika muda mrefu. Ni ngoma ambayo imekaa tu ndani muda mrefu, nikakaa nikaona huu ndo muda wa nyimbo kuachiwa. Nyimbo imeachiwa, alhamdulillah, watu wameipokea vizuri. Hususan napata support sana kwa Clouds kwa sababu mule ndani kuna Wanyamwezi ambao wanapenda sana nyimbo za Kiingereza. Kama Frida nikikutana naye huwa ananiambia bwana, nimeipenda nyimbo yako ya Sweet Love, ananichanaga. Tofautisha na Frida kuna Kennedy wa pale XXL ananiambiaga mwanangu, dude lako la Kiingereza umeua. Kwa hiyo ninawapata watu, kuna watu wangu wa mtaani ambao nawapata kwa nyimbo zangu, lakini kuna Wanyamwezi ambao wapo akina Frida, akina Kennedy, kina wanangu wengine, hata hapo watu wameruka. Kwa hiyo mimi naona fresh tu, God ana bless.
Kwa hiyo tusubirie kuna ngoma nyingine ya Kiingereza ambayo Lody ameimba.
Sasa sitakuja kufanya nyimbo ya Kiingereza kila siku, sasa nitakuwa nachosha watu wengine ambao Kiingereza hawamaindishi. Kwa hiyo mimi sasa hivi cha kufanya tu nimewaandalia vitu vizuri sana. Ndio maana mimi masikioni mwa watu sichuji, kwa sababu watu wanajua huwa nawaandalia vitu vizuri. Mimi sio mtu ambaye wa kutaka sana watu wanipende zaidi. Mimi nafanya mziki ambao watu ndio wamenipendea kwenye mziki. Kwa hiyo huu mziki ndio unaniletea mimi mashabiki. Ndio maana unaona watu wanaruka na nyimbo zangu, watu wanaimba kwa pamoja, nikiwaambia wafanya hivi wanafanya hivi, kwa sababu nikija namba wameona nimepambana mwenyewe mpaka nimefika hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ukikutana na video ambayo mtu anaimba ngoma ya Lody Music ama kwenye show, ndio utaelewa kiasi gani kwamba mapenzi yanaumiza.
Amini. Amini, mimi nyimbo zangu hata TikTok zina perform vizuri sana kwa sababu ni nyimbo ambazo zitaishi. Mimi sifanyi tu nyimbo ili mradi nimefanya mziki wa muda fulani. Nafanya mziki ambao itafika hatua watu watakaa watasema jamaa alifanya kitu fulani. Yeah.
Mtu anaweza akasema pia kwamba Lody huenda akawa na matukio mengi sana ambayo amepigwa kwenye mapenzi, kwa hiyo kila ngoma anayotoa lazima iwe hit kwa sababu anaelewa vizuri.
Unajua kwa sababu mimi msanii, kwa hiyo nina jukumu la kuongelea vitu ambavyo vipo mtaani. Kuna mtu mwingine anaweza akawa na jukumu, anaweza akawa na dukuduku moyoni, lakini hawezi akafikisha kwa watu wote kwa sababu sio kila mtu atasikiliza. Lakini mimi sasa hivi imekuwa tofauti kwangu. Nikitoa nyimbo watu wanasikiza wengi. Kwa hiyo usikute ile dukuduku limempata mwanangu wa pembeni, kwa hiyo nataka nifikishe kwa namna fulani kwenye jamii na kwa rahisi sana kwa mimi kufikisha kwenye jamii. Kwa hiyo sio kila kitu kinanikuta mimi ndo nakiimba, hapana. Hususan mimi mwenyewe nikiwa kwa mfano nimetendwa, sipataki hata nafasi ya kwenda kurekodi kwa sababu Nakuwa kwenye maumivu afu niende tena studio niimbe kweli?
Inatokea.
Hamna kitu kama hiko. Mimi nakuwa ndani tu. Mimi sio mtu wa hivyo. Alafu mimi sio mtu wa matukio. Mimi siimbi nyimbo kutokana na matukio. Mimi naimba nyimbo kutokana na itakaa muda gani kwenye society. Yeah.
Lody, sasa hivi tunaweza tukasema wewe unaanza kutoka kwenye underground ama mtu ambaye ndo anachipukia, kwa sababu tayari umesikika kwenye masikio ya watu, watu wameanza kukuamini tayari. Unapambana vipi wewe na management yako kuhakikisha jina la Lody linaendelea kubaki pale na watu tena hawakuchukulii kama underground?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tunapambana sana. Na hususani mimi nashukuru sana Watanzania. Unajua mashabiki wakikupokea vizuri always, hata wewe mwenyewe una feel proud. Hata ukienda sehemu huonekani tena kama mtu fulani ambaye labda ni underground nini nini. Imekuwa tofauti sasa hivi kwa sababu mimi nimepokelewa vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ndo muda mimi kuonyesha watu kwamba nimekuwa nikipambana kiasi gani. Mimi huku Temeke ambapo nimekuja kufanyika hii issue, nimeanza kukaa mimi enzi hizo mimi ndo natafuta. Napita sehemu watu hawakushangaa, lakini imekuwa tofauti sasa hivi. Sasa hivi watu unaona hata kwenye show hawanishangai sana kwa sababu ni mtu ambaye ndo napitaga huko. Napita nashuka nanunua kitu fulani watu wananiona. Ndio maana inakuwa tofauti ya mtu nikija huku Temeke na show ikifanyika sehemu kama Tabata au sehemu kama Mikocheni au Kawe. Huku imekuwa watu hata ile jinsi ya kwamba kushangaa kwamba ile road inavyoingia inakuwa ngumu kwa sababu ndo mitaa yangu hii. Ni ile heshima tu kwa sababu huyu ni wa mtaani kwetu. Ya, ndio hivyo.
Lody, tushaongea sana kuhusiana na HARMONIZE kukukubali wewe. Yaani hiyo ni jambo ambalo hatuwezi tena kuanza kuongelea ongelea sana. Mimi nataka kufahamu mchakato wa wewe kufanya naye kazi umefikia asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Kazi ikija kutoka watu wataona. Unajua sasa hivi nikianza kusema watu wataanza kusema kwamba labda mimi natafuta content nianze kumuongelea labda HARMONIZE. Mimi na HARMONIZE we are in good terms. Ni watu ambao tunaongea mara kwa mara. Ni watu ambao tunawasiliana. Ya mwenyewe labda nikiwa na dukuduku langu labda namwambia, sababu ni brother ambaye labda sio labda, kuna kipindi nilienda nikakaa akaniambia kwamba bwana inabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, tutaenda hivi. Kwa hiyo kama brother nikamuelewa, nikamwambia okay, ndio muda mzuri wa mimi kufanya hivi na hivi kwa sababu brother ni ameniambia. Kwa hiyo naongea naye sana. Yaani
Hiyo ambayo alikuwa anakuambia tufanye hivi na hivi ilikuwa ni kwenye project ambayo mnatarajia kufanya ama kwenye mziki wako tu peke yako?
wangu kiujumla ambao naufanya kila siku, lakini pia kuna projects ambazo mimi na HARMONIZE tunafanya. Yeah, nimeenda several times kwake. Tunaenda tunakaa, tunafanya ngoma. Sema sasa sio right time ya mimi kutoa ngoma sasa hivi kwa sababu ana schedules nyingi. Unajua ana ratiba zake. Unajua HARMONIZE raha sana, sio HARMONIZE kwa msanii yoyote kama mnataka collab, awe ametulia na wewe umetulia, hata mkitoa ana support vizuri. Lakini sasa hivi unaona alikuwa na show sijui Kongo, Uturuki, ana show zingine, ana issue yake leo na Kajala. Kwa hiyo siwezi nikatoa tu kazi niseme eti leo akaipost yeye mwenyewe kati najua ana issue zake fulani za kufanya. Ya lazima nitulie, ni cool. Ikifika time nikimwona ametulia naambia brother bwana ndo muda wangu, tunafanyaje? Go ahead, na kitoa tunafanya. Yeah.
Tayari Lody umeshakuwa umetengeneza hit nyingi hapa katikati, watu wanaimba na wewe sasa hivi. Tumejipanga vipi kwenye international sasa tuanze kutafuta collab ambazo pengine labda zitatutoa mbali na hapa Tanzania sasa?
Inshallah, unajua kila kitu kinaenda kwa steps na juhudi. Namshukuru Mungu, mimi na uongozi wangu tuna juhudi. Tunatamani kufanya na hao watu ambao nawazungumzia, lakini tunaamini kila kitu kinaenda kwa steps na tutafika inshallah. Yeah, kwa hiyo hata sasa hivi nikisema kwamba nina ngoma na msanii fulani, sio watu wataweka doubt. Yeah, kwa sababu mimi waga nakuwaga na miamko wa kuposti vitu vyangu kabla havijakuwa officially released. Ile inatengeneza tension na mashabiki wanaona kabisa kwamba Lody bado yupo kwenye rotation. Najua mimi sio mtu ambaye napenda nikae kimya sana. Sometimes it's not good. Wewe mimi ni msanii, kwa hiyo siwezi kukaa kimya kila siku eti account yangu ikapita siku 5. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo kazi zinakuja.
Ulipokuwa unaongea unawaambia watu waangalie data zako, ni kama watu wakawa sasa hawaamini, wanaona mbona anatuchanganya huyu, anaongelea data kati kuna watu ambao wamemzidi.
Hii wewe ilikuweka kwenye nafasi gani baada ya kuona watu kama wanaanza kukuattack pia?
Nani amenizidi?
Watu wakakulinganisha na Mac Voice,
Yuko sehemu gani?
yuko next level.
Mimi niko sehemu gani? Mimi napambana mwenyewe bro. Mimi kazi zangu zikitoka, wanangu wanaweka huku wanaweka. Ya, sio mtu wa kuanza kukaa chini. Yaani unajua kila kitu kuna powerful jinsi miendo mbinu yako mnaiseti vipi kwenye lebo yako. Mimi sina lebo. Alafu watu wasichokijua ni kwamba mimi hapa uongozi wangu kama mnavyoona mimi tu nilivyo hivi kama muuni muuni, kwa sababu mimi huwaga watu wanasema mwanangu Lody Music anafanya bongo flavor lakini kama mwana hip hop fulani hivi. Ndio mimi nimezoea hivyo hata mtaani ndio naishi hivyo. Kwa hiyo acha watu waongee fulani kanizidi. Unajua sasa wanaongea hivyo sio mwenyewe, wanaongea hivyo ni watu wa pembeni wapambe ambao ukiwashindanisha wao na mimi unakuta ni different things. Mimi sina ubaya na Mac Voice. Hususan mimi na Mac Voice sio watu ambao tunaongea. Japo sina ubaya, nafuatilia kazi zake akitoa nafuatilia. Ukiangalia YouTube nafuatilia kazi zake. Na nyimbo zake mimi zipo Audiomack, ziko Boomplay na download. Wanachoongea mashabiki siwezi nikasema Mac Voice kaongea kwa sababu sijawahi kumsikia akiongea. Mimi nilifuatwa nikahojiwa mimi kuhusiana na platform. Kwa hiyo mimi nikajibu majibu ya platform kwamba alisema yeye hivi na hivi. Mimi nikaongea kwangu mimi mwenyewe nikasema bwana, mbona mimi ninavyoona nina viewers wengi YouTube, lakini naongoza pia kwa namba Boomplay. Nilikuwa nazungumzia sisi wasanii ambao tunajitegemea, hatujaajiriwa sehemu. Watu wamenigate vibaya, wameanza kublast, wameanza kuongea kitu ambacho mimi sikukichukulia kama eti labda sijui labda kina ugumu, sikukichukulia labda eti kwamba mimi nilichukulia kwamba watu hawajaelewa. Mimi nilikuwa nazungumzia platform na wasanii wenzangu ambao tunajitegemea, kwamba ukiangalia namba zetu zimetofautiana kidogo. Watu wakaweka mpaka Mac Voice, wakati kwenye ile interview sijamzungumzia.
Ina maana ukiangalia namba zako kwa utafiti wako na ukijilinganisha na platform, wewe uko juu zaidi.
Ya, sio swala la mimi kuendelea kuongea tena. Inajulikana, sio swala la mimi kuendelea kuongea. Niko hivyo.
Basi mimi nikushukuru sana mzee.
Asante sana bro.